Matatizo mengi yanakuja na fikra.
Ah.
Sawa, eh? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba watu waweze kujaribu kumanage fikra, thoughts.
Aha. Mm.
Yeah? Most of the problem they come into our thought. Ni wengi wanakuwa wanaangalia vitu vinakuwa katika fikra. Kwa hiyo ni muhimu ni kwamba katika zile fikra unavyoziangalia ni kuwe na mtazamo badala wa lile jambo unavyoliangalia.
Naam. Positive. Naam.
Umeelewa, eh? Tunaambiana sasa hivi ni kwamba the buzzword ni kwamba positive thinking. Liangalia lile jambo katika mtazamo mzuri.
Naam.
Rasuli atuambia kwamba mpe mtu sababu nyingi kwamba pengine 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 ni hii ndio imetokea. Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kuweza kujudge katika negative aspect.
Naam.
Kwa hiyo unakuwa kidogo unaangalia katika kuna uwezekano kwamba hili limetokea kwa sababu ya kitu fulani.
Kabisa.
Kwa hiyo jambo likikutokea, umekuja asubuhi, umepata managing director na nini, amekuita kwa pengine na hasira, ama umemsalimia amenyamaza kimya, tayari umeshajenga hoja kwenye kichwa chako ni kwamba mimi najua siku hizi yani nitafutia sababu, kuna hivi na hivi.
Naam. Atafutia sababu.
Kwa hiyo lile jambo moja tu kuanzia asubuhi umelijenga kiasi cha kwamba ikifika jioni umeshajenga vitu vingi sana. Imekuwa affect mpaka katika utendaji kazi wako kazini umekuwa vibaya.
Na hiyo ndio iko.
Lakini kwamba pengine hakunisikia. Bosi, asalamu alaykum. Wa alaykum salam, mko mbali bana kwa.
Kweli.
Sasa unaona kwamba badala
Kumbe ilikuwa nianze kujenga fikra, kumbe ilikuwa kitu rahisi.
ni kitu rahisi ambacho ungekuwa pengine umefuata. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakuuliza muulize kwamba kunayo njia nyingine pengine ya kuweza kuliangalia, is there another alternative way of thinking on this particular issue? Then mtu anaweza kuambia pengine labda ni hii, pengine labda ni hii. Ndio zile labda
Kwa hivyo tafuta hizo alternatives nyingi za ile tatizo.
alternative thinking ambazo ama alternative thoughts ambazo you can be able to get.
Naam.
We carry most of the issues in our head. But if we change our perspective and we start looking at kuangalia vitu katika mtazamo mwingine, then bila shaka itakupatia fursa mzuri.